Wanafunzi wa mwaka wa kwanza wa vyuo vikuu wanaotarajia kujisajili kuanza masomo, baadhi yao wanakabiliwa na changamoto zinazotishia kuwakosesha masomo ya vyuo vikuu. Mwandishi wetu Chrispine Otieno anaangazia masaibu ya wanafunzi wawili kutoka Kisii na Nyeri.
Katika kijiji cha Mugori, eneo la Bonchari, kaunti ya Kisii,
Mchango, tumsaidie kidogo.
matangazo ya harambee kwa wanafunzi wanaoingia vyuo mbalimbali yanatukaribisha hapa. Wenyeji hapa wako mbioni kushughulikia wana wao kutimiza ndoto zao. Geoffrey Isaboke aliibuka bora zaidi na kupata alama ya A ya alama 83 kutoka shule ya upili ya Rapogi na kuteuliwa kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi kusomea udaktari. Ila lindi la umaskini linatishia kuzima ndoto yake ya kupata shahada.
Tunakaa na mtoto kwa nyumba, hata chakula hakuli, analia kwa usiku na mchana, hata nimeshindwa sasa vile nitafanya.
Isaboke anapaswa kulipa jumla shilingi 600,000 ya kozi ya udaktari. Hadi sasa hajapata cheti chake cha kidato cha nne kutokana na deni la karo.
Kuna time nilirudi kuchukua result slip, but unfortunately principal alikuwa asha kuwa transferred, so nikaambiwa you can't get the result slip unless umeclear school fees.
Kwa familia hakuna hata. Ninaenda konda napata 150, nanunua mahindi kwa nyumba, tunakula na watoto.
Hali kama hiyo pia inamkabili Evans Mwangi, mwanafunzi kutoka Nyeri aliyepata alama ya B chanya. Kando na kutoka kwa familia maskini, umri wake wa miaka 17 unazidi kumponza.
But sasa bado niko huku hivi because the resources hakuna. Class 8 nimaliza na 12 years na form 4 nimaliza na 17 years.
Hali hii ikiibua hisia mseto.
I find that we run the risk of disenfranchising quite a number of young people in this country, countrywide, who have not attained the age of 18 years.
So mi naweza omba serikali kitu ya kwanza isaidie wananchi kwa kuwapunguzia huo mzigo wa kuapply those scholarships na pia HELB loans.
Haya yanajiri wakati baadhi ya wazazi wakiibua maswali kuhusu asilimia 7 ya karo wanaotakiwa kulipa kabla ya kusajiliwa rasmi katika vyuo vikuu, kinyume na agizo la Wizara ya Elimu kuwa wanafunzi wasajiliwe bila malipo yoyote. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen.